Wanachama tunaomba uitishwe ili wanachama tupate tuwe na ajenda zetu za kuwaondoa viongozi walioko madarakani. Maana yake ni mwenyekiti Murtaza Mangungu na watu wake, maana yake na wajumbe wote wa bodi wakae pembeni. Wameshindwa kuiongoza klabu hii kubwa, klabu namba 5 baada ya Afrika kwa ubora. Hatuwezi kuwa ni timu ambayo tunafungwa kila siku, timu ambayo kila msimu tunapeana faraja kwamba tutafanya vizuri msimu ujao. Huu ni msimu wa 4, hatujapata ubingwa, na mbaya zaidi tumetoa ubingwa msimu huu, tumetoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maanake mechi ya mwisho ambayo imeamua ubingwa tumefungwa na mtani wetu na tukamkabidhi kombe. Ni aibu ambayo haijawahi kutokea toka nizaliwe, sijawahi kuona Simba ikifungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, inatosha, the waiting is over. Tunachokitaka sisi walioko madarakani wote wawajibike, maanake wakae pembeni, klabu iachie watu wengine wenye uwezo na nguvu ya kuongoza klabu hii. Wapo, sio watu wale wale. Kila ikiundwa bodi unamwona Trageni, kila ikiundwa bodi unamwona fulani. Maana yake hakuna watu wengine wa kuongoza klabu ya Simba. Wapo na wameshatu prove kwamba wao hawawezi kazi. Kukosa ubingwa mara 4 wakae pembeni. Kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo ni kioja kingine ambacho tumewahi kushuhudia mwaka huu. Leo sisi tunaitwa Aviola kwa sababu tunafungwa na Yanga ovyo ovyo. Leo Yanga Afrika wanaamua kutuita tena kwenye Yanga Day, wametualika kwa sababu wameona wameanza kutuzoea zoea. Nini kinachopelekea tunazoea kiasi hiki? Ni kwa sababu ya viongozi tunao madarakani. Fikiria timu kama Simba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya kuamua bingwa, mechi ambayo inaamua bingwa nchi. Timu inakwenda inadai posho, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai mishahara. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amelipa pesa nyingi kwa ajili wachezaji wapewe posho na mishahara. Zile posho na mishahara hazijafika kwa wachezaji, zimekwamia katikati ya uongozi. Wanawadanganya wachezaji, nendeni mkacheze dabi, half time ikifika fedha zenu zitaingia kwenye akaunti. Wachezaji wanaenda kucheza mechi, half time wanarudi kuangalia simu zao, labda kuna miamala imesoma, wanakuta hakuna. Matokeo yake tunapigwa bao 2 na Yanga Afrika, tunaitwa Viola bonge la dada. Tumechoka, tumechoka kuumia, tumechoka. Sisi na wanachama tunafahamu hakuna mpira bila shabiki. Jose Mourinho pamoja na Sir Alex Ferguson walishawahi kusema football made for fans, mpira upo kwa sababu ya mashabiki. Mwenyekiti wetu Mangungu na wajumbe wake wa bodi walituficha kama kuna mechi ya dabi ya tarehe 25, hawakutuambia. Tulikuwa tunawauliza, mwenyekiti, mechi inachezwa? Yeye anasema mechi haichezwi. Na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, mlimuuliza mwenyekiti, Yanga Afrika wameshapewa ratiba ya mechi kupitia bodi yetu ya ligi na TFF. Tarehe 25 ndio mechi ya dabi, mtapeleka timu uwanjani. Alikuwa anajibu majibu ambayo yeye watu wote tulikuwa hatuelewi. Anasema mechi hakuna, anasema unatoa taarifa. Mechi kubwa kama ya Simba na Yanga inayokwenda kuamua mshindi wa ligi kuu Tanzania bara, unakwenda kupambana na timu ngumu kama Yanga. Leo wanachama na mashabiki hutuambii kama kuna mechi. Yanga wao wamejiandaa, psychological ya wachezaji wameandaa vizuri kuelekea mchezo, benchi la ufundi, wachezaji, matawi, viongozi wao wote wamejiandaa kuelekea mechi ya dabi. Sisi huku viongozi wetu tukiwauliza kuna mechi wanakataa. Hakuna aliyejiandaa na mechi ya dabi. Inafika siku ya mchezo tarehe 27, tarehe 25 mwezi huu wa 6 saa 7:36 mchana tunapostiwa na peji ya klabu kwamba na sisi tutakuwepo. Ni kutudharau kwa hali ya juu mashabiki na wanachama wa klabu hii kubwa. Viongozi wetu wanatudharau, hawatuheshimu, hawatuthamini. Kama ungekuwa wanatuthamini na kutuheshimu, wangetutaarifu dhidi ya klabu yetu tunakwenda kucheza tarehe 25 dhidi ya Yanga. Matokeo yake tunaona pale uwanjani wamejazana pale juu na wamevaa beji, maana yake taarifa ya kuwa kuna mchezo walikuwa nayo. Kwa nini sisi wanachama walitudanganya mechi hakuna na wakakubali kupeleka mechi timu uwanjani? Maana yake waliandaa timu kwenda kutoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake waliandaa timu kwenda kufungwa na Yanga Afrika. Unakwenda kucheza dabi, wachezaji wana njaa, hujawapa mishahara, hujawapa posho, hali ya kuwa mwekezaji wetu ametoa pesa wiki mbili kabla, na wakati huo very good enough, pesa za kafu zimeshaingia. Kwa nini kutoa mishahara na posho kwa wachezaji wakacheza wameshiba uwanjani, ili wakafia uwanjani wakijua kuna kitu wanapambania baada ya familia zao kushiba?
Jana yake bosi wao ametoa bilioni 1 kuwapa wachezaji, wewe unakwenda na njaa yako, unafikiri tutawashinda watu kama hao? Maanake viongozi wetu wametukosea na jinsi ambavyo hawatuheshimu na hawatuthamini mpaka leo hawajaomba radhi. Tunashangaa kwa nini mpaka dakika hii wamekaa pale ofisini, wapo pale. Wanapaswa wajiuzuru wote, wakae pembeni, wameshindwa kazi, wameshindwa kazi. Pale kuna bodi ya kurugenzi, kuna imegawanyika maeneo mawili. Kuna bodi ambayo inawakilishwa na mkurugenzi, inawakilishwa na mwenyekiti wa bodi mwekezaji Mohamed Dewji Mo, lakini pia kuna upande wa wanachama wa asilimia 51. Sisi tunataka watu wote wa bodi wote wajiuzuru wote. Upande wa mwekezaji, wale wote watu wake wa bodi pia sio wafanyakazi kazi bora, apige panga wote wakae pembeni, wakina Trageni wakae pembeni. Mwenyekiti wa bodi aunde bodi mpya, achague wajumbe wake wengine wenye uwezo, wenye maarifa, wenye hali na wenye uchungu na Simba. Upande wa wanachama, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi pia wote wakae pembeni, wameferi. Watatuambia nini? Miaka minne hatuna ubingwa, mtaani tuna stress. Leo ndoa zetu zinayumba kwa sababu ya stress tulizonazo huko mtaani, kwa sababu ya Simba. Wakae pembeni, wameshindwa. Watatuambia nini? Kuna taarifa, fikiria sasa, ujue viongozi jana yake bosi wao ametoa bilioni 1 kuwapa wachezaji, wewe unakwenda na njaa yako, unafikiri tutawashinda watu kama hao? Maanake viongozi wetu wametukosea na jinsi ambavyo hawatuheshimu na hawatuthamini mpaka leo hawajaomba radhi. Tunashangaa kwa nini mpaka dakika hii wamekaa pale ofisini, wapo pale. Wanapaswa wajiuzuru wote, wakae pembeni, wameshindwa kazi, wameshindwa kazi. Pale kuna bodi ya kurugenzi, kuna imegawanyika maeneo mawili. Kuna bodi ambayo inawakilishwa na mkurugenzi, inawakilishwa na mwenyekiti wa bodi mwekezaji Mohamed Dewji Mo, lakini pia kuna upande wa wanachama wa asilimia 51. Sisi tunataka watu wote wa bodi wote wajiuzuru wote. Upande wa mwekezaji, wale wote watu wake wa bodi pia sio wafanyakazi kazi bora, apige panga wote wakae pembeni, wakina Trageni wakae pembeni. Mwenyekiti wa bodi aunde bodi mpya, achague wajumbe wake wengine wenye uwezo, wenye maarifa, wenye hali na wenye uchungu na Simba. Upande wa wanachama, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi pia wote wakae pembeni, wameferi. Watatuambia nini? Miaka minne hatuna ubingwa, mtaani tuna stress. Leo ndoa zetu zinayumba kwa sababu ya stress tulizonazo huko mtaani, kwa sababu ya Simba. Wakae pembeni, wameshindwa. Watatuambia nini? Kuna taarifa, fikiria sasa, ujue viongozi wetu kwanza wanatugawa. Hiyo ni ajenda ya pili, ndugu zangu. Viongozi wetu wamekuwa ni watu wa kutugawa makundi makundi. Leo mwenyekiti amekuwa akikutana na wenyeviti wa matawi Dar es Salaam, wanakutana pale Gwambina Lounge. Badala ya kwenda kuzungumzia maendeleo ya klabu, wanakwenda kumteta mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, wanaenda kumpiga majungu. Wanasema mwekezaji Mohamed Dewji Mo hatoi hela Simba, kwa hiyo tutafuta tuna mwekezaji mwingine, waambieni wana Simba mwekezaji hatoi hela. Maana yake wanamchonganisha mwekezaji wetu na wanachama, wanamchonganisha mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo na mashabiki wa klabu ya Simba ili tumchukie, na wakati sisi tunajua pesa anatoa. Sisi wanachama wa klabu ya Simba tunampenda Mohamed Dewji Mo, tunamthamini, tunamheshimu, mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba tunautambua. Alipoitoa klabu hii kuwa klabu namba 57 barani Afrika kwa ubora, leo ni klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Lazima tuwe watu wa shukrani. Ametutoa mbali Mohamed Dewji Mo. Chini ya Mohamed Dewji Mo leo Simba inaogopeka barani Afrika. Tunajua kuna viongozi wengi wa Simba ambao kwenye bodi hawamtaki Mohamed Dewji Mo, tunajua. Na wana Simba wenzangu, nchi nzima muelewe, siku Mohamed Dewji Mo akitoka Simba tutalia sana. Hivi tunavyopigwa nje ndani na Yanga itakuwa mara 10 zaidi ya hapa. Tumkumbatie sana Mohamed Dewji Mo na tumpe heshima yake na tumpe ushirikiano mkubwa ili aendelee kuweka mambo mazuri. Isipokuwa Mohamed Dewji Mo hana watu sahihi wa kufanya nao kazi kwenye bodi. Hawa ndio watu hatuwataki sisi. Hawa watu wakae pembeni. Tumesikia imevunjwa kamati ya usajili. Imevunjwa. Kwa nini imevunjwa? Maana yake tumeferi kwenye eneo la usajili. Tumeferi kwenye eneo la usajili. Ukiangalia miaka minne ya klabu ya Simba tumesajili watu wachezaji 54 na kuacha. Sisi tumekuwa ni watu wa kusajili tunaacha. Na leo niwape siri, bodi imeazimia kupitisha watu 13 kuacha, wachezaji 13 wanaachwa. Kama alikuja na falsafa Au kauli mbiu ya kujenga timu. Kwa nini waache wachezaji 13? Maana yake kujenga timu kumeferi. Tuepuke watu wanatupa faraja kwamba tunajenga timu. Hii ni faraja ya kitoto ambayo haitusaidii. Klabu ya Simba, klabu namba 5 barani Afrika, ni klabu ambayo inatakiwa ipate wachezaji wakubwa ambao wamesha prove ni bora, wakija wakombanie mataji, sio kuja kujenga timu. Usajili mchezaji akae Simba miaka 7, huo ni ukoo? Huo sio ukoo. Yaani uje Simba ukae miaka 7 ndio uanze kutupa taji. Hata hiyo timu hivyo. Hiyo maana yake ni academy. Simba sio academy. Letee wachezaji ambao akifika mchezaji anatupa taji, akapambana na Yanga, akapambana na Namungo, akapambana na Azam. Sio yote mchezaji akae miaka 10 ndio aje kudeliver. Hicho kichaka tukitaka kusikia, wana Simba tukikatae kichaka cha kusema kwamba timu tunajenga timu. Hapana, hii tisa haijengwi, ilishajengwa na babu zetu. Kufika fainali ya kafu, mzee Azim Dewji alishafika miaka 32 iliyopita. Sio ajabu. Unaelewa vizuri? Leo tuepukane na viongozi ambao wanakaa kwenye kichaka kwamba tunajenga timu ili wakifeli tusiwaadhibu. Tumesema imetosha. Leo kupitia mwenyekiti Mangungu hapa na wale vitu wa matawi kuna washirikishaji wengine pia watazungumza. Kupitia mwenyekiti Mangungu, leo klabu ya Simba tuna mwaka wa 7 hatujasajili wachezaji, hatujasajili wanachama wapya. Tuna mwaka wa 7 toka mwaka 2018 hatujasajili wanachama wapya. Klabu yetu ya Simba inapoteza pesa nyingi sana kupitia eneo hili la idara ya wanachama. Juzi nilikuwa namsikiza mkurugenzi wa wanachama wa klabu ya Yanga Ibrahim Samii, anasema kwa siku moja wao kwa database walionayo wanakusanya zaidi ya milioni 75 kwa siku hii. Maana yake siku 10 hawa wana milioni 750, siku 20 na bilioni 1.5. Utawagusa hawa watu? Mwaka uliopita mimi nimefuatilia mifumo ya Yanga kwa ushahidi, na hizi data hawapiki, ni data za kweli na nimefuatilia kwa ushahidi. Wanasema no research no data, no data no right to speak. Nimefuata vyote hivyo. Database ya Yanga nimefuatilia ina wanachama zaidi ya 200,000 na ushee. Chukua 200,000 na ushee, zidisha mara 32 shilingi ngapi? Msimu uliopita wa 2024/25 wameingiza zaidi ya bilioni 9.4 kwenye idara ya wanachama peke yake. Yanga Afrika wanaingiza bilioni 9.4 kwenye idara ya wanachama. Hiyo ni pesa ambayo klabu pekee wanaipata kupitia idara ya wanachama. Hapo hawajamgusa mwekezaji. Sasa fikiria timu kama hiyo utashindana nayo? Ina maana hizi bilioni 9.4 za wanachama ndizo ambazo zikalipa posho, zikasaidia operation mbalimbali za klabu yao, usafiri, wachezaji wazuri. Mtashindana nao hawa watu? Leo waandishi wa habari, mtafuteni mwenyekiti wetu Mangungu na wajumbe wake wote wa bodi, waulizeni kuna idara ya wanachama klabu ya Simba imeingiza shilingi ngapi mwaka huu wa 2025. Hilo jibu hawawezi kuwapa. Mwenyekiti atembea na mashine ya kadi za wanachama amekaa nayo kwake. Ukimuuliza mbona wanachama tusajiliwi, anakuambia oh, tunasubiri transformation. Waandishi wa habari tuwaulize jamani swali. Yanga Afrika wapo kwenye transformation kama sisi, mfumo wao haujakamilika. Wao hawasajili wanachama. Sio wasajili. Kwa nini sisi wanachama hawasajiliwi? Mimi Dr. Mo tunataka kadi za wanachama. Nawaambia jamani, sisi kadi za wanachama hatuna, kuna kadi za mashabiki. Watu hawataki kadi za mashabiki. Watu wana feel proud kuchangia timu yao. Mtu ajisikia amani kuwa mwanachama wa klabu ya Simba ili achangie klabu yake kwa mifumo sahihi. Lakini fursa hii viongozi wa klabu ya Simba wote wametunyima. Sasa wanastahili gani kukaa pale? Tumewachagua nini? Wakae pembeni, wameshindwa kazi, wameferi. Wakae pembeni, wameferi kabisa, hawana cha kutuambia. Leo hii sisi klabu yetu imekuwa ni klabu ambayo tumetengenezewa makundi ndani ya klabu. Matawi haya haelewani na tawi hili, tawi hili haelewani na hili, Dr. Mo haelewani na huyu, huyu haelewani na Dr. Mo. Ndio viongozi wetu wametengenezea maisha hayo. Leo matawi yote karibia yote nchi nzima, matawi hayana nguvu, hayana meno, matawi yamevunjika. Tukumbuke hakuna Simba imara bila kuwa matawi imara. Unaelewa vizuri? Na ndio maana unaona hata influencers wengine hawawezi kuongea ukweli, kwa sababu influencers wengine ni machawa viongozi, wanatumika na kutetea maslahi ya viongozi, ndio maana hawaongei chochote.